Galatia 2:20-21. Haya, 1, 2, 3, twende.
Nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, wala si mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu.
Ndio. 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 Ndio.
Na uhai nilio nao sasa katika mwili, ninao katika imani ya Mwana wa Mungu.
Ndio. Aha. Aha.
Akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu.
Aha. Aha.
Maana ikiwa haki hupatikana kwa njia ya sheria, basi Kristo alikufa bure.
Asante. Bwana Yesu apewe sifa. Nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, wala si mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini hai, wala si mimi tena.
Tena.
Usahau tena, wala si mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu. Nimesulubiwa pamoja na Kristo, kwa manake nimekufa, lakini ni hai. Bwana Yesu apewe sifa. Huu uhai nilionao si uhai unaonitegemea mimi, sio uhai wa kwangu mwenyewe, bali ni uhai wa Kristo aliye hai ndani yangu. Bwana Yesu apewe sifa. Uhai wangu ulipotea kwa dhambi. Bwana Yesu apewe sifa. Jovin akafa. Bwana Yesu apewe sifa. Jovin akafa. Yesu akaja akamfufua Jovin kutoka katika dhambi zake. Lakini kwa sababu Jovin alishapoteza uhai wake kwa dhambi, Yesu Kristo akaleta uhai wake ndani ya Jovin, na sasa anayeishi si Jovin tena, anayeishi ni Kristo ndani ya Jovin. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema na uhai nilionao sasa katika mwili huu nao katika imani ya mwana nani? Yesu Kristo aliyenipenda hata akaitoa nafsi yake kwa ajili yangu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Manake hatuishi kwa ajili yetu, wala hatuishi kwa nafsi zetu. Tunaishi kwa ajili yake na tunaishi kwa nafsi yake. Bwana Yesu apewe sifa. Na kama ndivyo, hatuwezi kuishi kwa nguvu zetu. Na kama ndivyo, hatuwezi kuishi kwa hekima zetu. Na kama ndivyo, hatuwezi kuishi kwa msaada wowote wa kibinadamu. Yeye ni Mwokozi. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana nasema sitaibatili neema ya Mungu. Na kuambia tunapovuka huu mwaka, panga, kusudia, weka mikakati ya kutokuibatili neema ya nani? Nimekuwa karibu wiki mbili nazungumzia kuhusu dhambi, na leo nazungumzia dhambi. Dhambi kwa watu walioamua kumfuata Yesu, dhambi kwa watu walioamua kumwandama Yesu, dhambi kwa watu ambao wameamua kuifanya nafsi ya Yesu Kristo kuwa dhabihu kwa ajili ya dhambi zao. Dhambi ilisulubiwa katika msalaba wa Kristo. Dhambi leo sio tishio wala sio utambulisho tena kwa walio katika Kristo Yesu Bwana wetu. Wala dhambi haitatajwa kwetu, wala dhambi haitaonekana kwetu, wala dhambi haitatutambulisha, wala hatutaitika kwa dhambi wala kujulikana kwa dhambi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini?
Kwa sababu tumesulubiwa pamoja na Kristo. Yesu alisulubiwa kwa ajili ya dhambi. Hakusulubiwa kwa ajili ya haki, alisulubiwa kwa ajili ya dhambi. Na kwa sababu hiyo sisi ambao alisulubiwa kwa ajili ya dhambi zetu tulisulubiwa pamoja naye. Na kwa kuwa Yesu baada ya kusulubiwa alikufa, tulikufa pamoja naye. Na kwa kuwa Yesu baada ya kufa alifufuka, tulifufuka pamoja naye. Na kwa kuwa tulifia dhambi, hatuishi tena katika dhambi. Dhambi haitutambulishi tena. Tu hai pamoja na Kristo. Anasema si batili neema ya Mungu, kwa maana ikiwa haki, usisahau hiyo, ikiwa haki hupatikana kwa sheria, basi Kristo alikufa bure. Kristo hakufa bure. Kristo alikufa ili awe haki yetu. Kristo alikufa ili awe utakatifu wetu. Kristo alikufa ili awe ukombozi wetu. Kristo alikufa ili awe amani yetu. Kristo alikufa ili awe utoshelevu wetu. Kristo alikufa ili awe utajiri wetu. Kristo alikufa ili awe mafanikio yetu. Alikufa ili awe afya yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hatuhitaji haki nyingine ya kutufanya tuwe na afya njema. Hatuhitaji haki nyingine ya kutufanya tuwe matajiri. Hatuhitaji haki nyingine ya kutufanya kuwe wenye uzima na afya njema. Hatuhitaji haki nyingine ya kutufanya tupatanishwe na jamaa zetu, tupatanishwe katika ndoa zetu, tupatanishwe na watoto wetu. Hatuhitaji haki nyingine ya kufanya watoto wetu wafaulu masomo yao. Hatuhitaji haki tulionayo katika neema ya Mungu iliyo katika Kristo inatutosha. Hiyo haki inatutosha. Hiyo haki ndio utambulisho wetu. Hiyo haki ndio dini yetu. Hiyo haki ndio utakatifu wetu. Hiyo haki ndio nguvu zetu. Hiyo haki ndio ushindi wetu. Na hiyo haki ndio mafanikio yetu. Ni hiyo haki itakayotusimamisha unapovuka mwaka. Hiyo haki iliyotutetea hata sasa. Hiyo haki iliyotutambulisha hata sasa tuko hai. Kama sio haki tungelikwisha. Kama sio haki wangetulimaliza. Lakini walishindwa kutumaliza kwa sababu ya hiyo haki. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa.
Hallelujah.
Tunavuka mwaka. Tunaingia mwaka mwingine. Tunapovuka mwaka lazima twende na matazamio. Lazima twende na matarajio. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hivi ulishawahi kusoma Warumi 8:28? 28. Ziti 28. Warumi 8:28, soma. Warumi 8:28. 28. Warumi 8:28. Tumeiona? Tumefika? Hebu soma kwa sauti. Nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale Asante. Wangapi ambao wanaamini wameitwa kwa kusudi la Mungu? Haijalishi Katika huo mwaka umepita kwenye magumu gani? Hayo magumu Bwana anafanya kazi pamoja nawe. Anafanya kazi pamoja nawe kukupatia mema, ndilo agano lake. Kwa kuwa umeitwa kwa kusudi lake. Bwana Yesu apewe sifa. Mateso aliyopata Yesu ndio aliyogeuka kuwa utukufu. Mateso uliyopitia mwaka huu ndio yatakayogeuka kuwa utukufu. Umeelewa? Magumu uliyopita mwaka huu, mwaka kesho yanageuka kuwa utukufu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo sitazamii kwamba unavuka mwaka ukiwa umepondeka moyo, ukiwa umenyong'onyea, ukiwa umefadhaika, ukiwa umeumia, ukiwa umegonjeka. Ngoja nikwambie, hakuna kuzimia moyo. Bwana Yesu ni haki yako. Bwana Yesu ni haki yako. Bwana Yesu ni haki yako. Hakuna kuzimia moyo. Hakuna kuzimia moyo. Hakuna, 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 hakuna. Hakuna, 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 hakuna. Hakuna. Hebu toa sauti kubwa isikike, sema tunaye Mwokozi. Tunaye Mwokozi. Yesu ndiye wetu, naye ndiye haki yetu, naye ndiye ushindi wetu. Ametuvusha, atatuvusha tena. Tukae. Yeremia 23 tutasoma mstari wa 5 mpaka ule wa 8. Yeremia 23. Yeremia 23. Tumefika? Tusome kama mtu mmoja kwa msaada wa Roho Mtakatifu. 1, 2, 3. Yeremia 23:5, twende. Tazama siku zinakuja, asema Bwana, nitakapomchipushia Daudi chipukizi la haki, naye atamiliki ufalme, eh? Atatenda kwa hekima, naye atafanya hukumu na haki, katika siku zake, na Israeli, Kwanza ngoja, tumeambiwa jina lake, jina lake, jina lake atakaloitwa, ama jina lake ameandika nani? Ameandika nani? Yeremia. Ameandika Yeremia. Yeremia anasema kina Jovin ndio watamuita nani? Bwana ni haki. Na sisi tunasema tunamuita nani? Bwana ni haki yetu. Majira aliyotabiri Yeremia ya kumuita Kristo kwamba Bwana ni haki yetu yameshawadia. Na sasa Yesu huyu ndiye haki yetu. Amen. Tunapovuka mwaka, usitegemee haki kutoka kaskazini, usitegemee haki kutoka mashariki, usitegemee haki kutoka magharibi, usitegemee haki kutoka kusini, usitegemee haki kutoka kwa watu, usitegemee haki kutoka kwa jamaa, usitegemee haki kutoka kwa ndugu. Tegemea haki ulionayo katika Yesu akapate kuwa haki. Yesu akapate kuwa haki. Yesu akapate kuwa haki. Yesu atakuwa haki yako kama wewe utamfanya kuwa haki.
Gharama. Yesu ameshafufuka, leo ni haki yetu. Haki haipatikani kwa sheria. Haki inapatikana kwa Yesu. Haki haipatikani kwa sheria. Haki inapatikana kwa neema. Haki haipatikani kwa sheria. Haki ya kufanikiwa katika unayokusudia kuyafanya katika mwaka 2026 haitapatikana kwa sababu ya nguvu ulizonazo, haitapatikana kwa sababu ya mtaji ulionao, haitashindikana kwa sababu ya maadui kuwa wengi. Utafanikiwa kwa sababu Yesu ni haki yako. Yeye ndiye atakayekutambulisha katika malango ya kuingia, atakutambulisha katika malango ya kutoka, atatambulisha jina lako, atakuwa CV zako. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama ulichechemea mwaka 2026 wakati unasema huu ndio mwaka wa udhihirisho wa neema ya Mungu, tunapovuka no, kama ulichechemea katika mwaka 2025, Bwana Yesu apewe sifa. Tunapovuka kwenda mwaka 2026, Bwana Yesu apewe sifa. Sawa habari ya kuchechemea. Sawa habari ya kuchechemea. Kama uliita Bwana akuitika, na tabiri mwaka wako kwamba ni mwaka wa kumsikia Mungu aliye hai, ni mwaka wa kuitikiwa na Mungu aliye hai, ni mwaka wa kuitikiwa na huyu aliyeziumba mbingu na nchi, yeye aliye na hatima zetu. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa wataalamu mavuvuzela yanazuia ujumbe usifike kwa watu. Mavuvuzela, Bwana Yesu apewe sifa, yasije yakatumika kuiba nini? Kuiba message. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu, tutayapuliza, tuyape muda kidogo. Bwana Yesu apewe sifa. Na leo ni muhimu kulia, lazima alie, lakini tuyape muda kidogo ili message ifanyeje? Ifike, kwa sababu hii message inatutembeza mwaka mzima. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu hii message ndimo mahali ambapo Mungu ameweka siri ya mafanikio yetu, siri ya kuvuka kwetu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Anasema jina lake ataitwa Bwana ni haki yangu. Bwana ni haki yako. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Sasa kama ndilo jina lake, lazima mwaka 2026 tumuone katika udhahiri kwamba yeye ndiye haki yetu, na yeye ndiye haki yetu kweli, na ndivyo atakavyodhihirika, ndivyo atakavyoonekana, ndivyo atakavyotambulikana. Watamtaja kwamba Bwana ni haki yako kwa sababu atakuwa haki yako. Utamuita Bwana ni haki yako kwa sababu atakuwa haki yako. Atakutambulisha, atakudhihirisha katika haki ambayo elimu yako haitoshi, akili zako hazitoshi, nguvu zako hazitoshi, hekima yako haitoshi. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Namaanisha mwaka unaokuja, tunaokaribia kuvuka, utatembea katika utukufu usioweza kukaribiwa, kwa sababu Bwana yuko pamoja na wewe. Si unanielewa? Si unanielewa? Ngoja nisome mwenyewe. Yeremia anasema, tazama siku zinakuja, asema Bwana, nitakapomchipushia Daudi chipukizi la haki, naye atamiliki. Naye. Usisahau hiyo. Mimi naendelea. Asema atatenda kwa hekima, naye atafanya hukumu. Atafanya hukumu na haki katika nchi. Katika siku zake Yuda ataokolewa na Israeli atakaa salama, na jina lake atakaloitwa ni hili, Bwana ni haki yetu. Asante, umewahi, umedaka. Kwa hiyo angalia, siku zinakuja, asema Bwana, ambapo hawatasema tena aishivyo Bwana aliyewatoa wana wa Israeli katika nchi ya Misri. Bwana Yesu apewe sifa. Misri tunaitazama kama Nchi ya uovu, nchi ya utumwa. Bwana Yesu apewe sifa. Nchi ya adui naitazama kama Misri, naitazama kama nchi ya dhambi, katika kama maisha ya dhambi. Misri tunaitazama kama mkononi mwa shetani, na ndio maana zamani tulikuwa tunaimba, mwambie Farao nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanaani. Bwana Yesu apewe sifa. Manake nimeokoka, nimetoka dhambini, nimetoka wapi? Misri. Anasema hawatasema tena, hawatasema tena kwamba Bwana aliyetutoa katika nchi ya Misri. Tusome kuanzia hapo, hawatasema tena. Mstari wa ngapi? Mstari wa 6. Ngoja niwaonyeshe mwenyewe, ngoja niwatajie mwenyewe. Na kwa hiyo angalia siku zinakuja. Hapo sawa sawa. Tumeona? Haya, soma kwa Roho Mtakatifu. 1 2 3 twende. Siku moja, siku nani, sauti moja, sauti moja. Nimesikia sauti nyingi, nataka kusikia sauti moja. 1 2 3 twende. Hawatasema aishiwe Bwana aliwatoa wana wa Israeli katika nchi ya Misri, aliwatoa wana wa Israeli katika dhambi, aliwatoa wana wa Israeli katika, aliyemtoa nani? Josephina kwa shetani, aliyemtoa katika mizimu. Hawatasema tena hivyo, hawatasema tena, hawatasema tena, bali aishivyo Bwana aliyewapandisha na kuwaongoza wazao wa nyumba ya Israeli kutoka nchi ya kaskazini. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akutuokoa alitutoa Misri. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana Misri imetumika kama kielelezo, kama kielelezo hata kwa habari ya Pasaka. Bwana Yesu apewe sifa. Imetumika kama kielelezo ili tujifunze na sisi kwa kuokolewa, kwa kukombolewa, tumetoka Misri, tumetoka mikononi mwa shetani, tumetoka katika utumishi wa dhambi. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa hatajivunia hicho, japokuwa ni kitu cha muhimu sana. Bwana Yesu apewe sifa. Ni kitu cha muhimu sana, lakini hatajitambulisha katika hicho tena. Tutaongeza kusema aishivyo Bwana aliyewapandisha wazao wa nyumba ya Israeli kutoka nchi ya kaskazini na kutoka katika nchi zote ambako Bwana alikuwa ametufukuza. Bwana Yesu apewe sifa. Ukisoma Kutoka 15 mstari wa 26, hata usipoenda unaweza kuandika tu. Mstari wa 26, Mungu anazungumza kwamba kama Israeli watasikiza kwa bidii na kufanya yaliyoelekea mbele zake, hataweka juu yao maradhi aliyoweka juu ya Wamisri. Anasema kwa kuwa mimi ndimi Bwana nikuponyaye. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake Misri kuna maradhi yao, Misri kuna mateso yao. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Na tunapovuka mwaka 2025 kwenda mwaka 2026, tunapovuka mwaka wa udhihirisho wa neema ya Mungu kwenda mwaka 2026, hawatasema kwamba aishivyo Bwana Yesu aliyewaokoa katika dhambi. Hilo ni jambo muhimu sana kutuokoa katika dhambi, lakini hakuishia hapo. Watu watasema aishivyo Bwana Mungu wetu aliyetutoa katika Za kaskazini na nchi zote alikokuwa ametutawanya, ametutupa, ametuongoza kwenda kutumika, kwenda kuteseka katika nini? Katika maradhi, katika magonjwa. Aishivyo Bwana Mungu wetu Yesu Kristo, aliyekutoa katika maradhi aliyokutesa, aliyekutoa katika magonjwa aliyokutesa, aliyekutoa katika faraka ya ndoa yako, aliyekutoa katika mikwamo ya uchumi wako, aliyekutoa katika mateso ambayo adui aliyaleta juu yako, katika nguvu za mizimu, katika nguvu za uchawi, katika nguvu za kipepo. Aishivyo Mungu ambaye alikutoa katika mikono ya shetani kule nchini Misri, na zaidi ya yote akaendelea kutenda mambo makuu kwa ajili yako, akawastaajabisha watesi wako, akawafanya wale ambao walikuwa wamezoea kukuroga washike vichwa vyao kwamba huyu mtu arogeki tena. Wakashangaa kwamba huyu mtu ambaye alikuwa maskini jana, inakuwaje leo naweza kumwomba lifti mtu wa namna hii? Bwana Yesu apewe sifa. Ngoja nikwambie, siku moja tumeenda kuhubiri mahali, mama mmoja akatukaribisha nyumbani kwake, akasema yeye ni Mkristo lakini wa madhehebu mengine, kwa hiyo mambo ya kiroho si sana kwake. Akatukaribisha pale, akasema naomba mniombee jamani, mimi silali humu ndani. Tukamwombea. Wakati tunaondoka, nikakuta namwambia mama, sisi tunaondoka, lakini hizi siku hizi chache tunavyoondoka, wewe utaitwa mchawi. Utaitwa mchawi. Wachawi wataanza kukuita wewe mchawi. Bwana, tumepanda basi tumerudi Morogoro. Tunafika, jamaa yangu anapigia simu, anasema bwana, yule bi mkubwa akapiga simu. Anasema bwana, wanamuita mchawi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini walimuita mchawi? Kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa amezoea kurogwa. Umenielewa? Wachawi walishafanya kwake kama godoro, gunia la mazoezi. Safari zao zote wanapitia kwake, njia zao zote wanapitia kwake, wanamchezea kwa kumchezea, hata usingizi hapati. Lakini baada ya kuja wakamshindwa, wakajaribu wakamshindwa, wakajaribu wakamshindwa, wakampa jina, wakasema huyu mama ni mchawi. Kwa sababu gani? Kwa sababu waliamini ameenda kwa mchawi mwingine zaidi yao, kwa hiyo ni mchawi asiyewezekana kwao. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Yesu Kristo ametutoa katika mikono ya shetani, hajaishia hapo. Tumeokolewa mbinguni, tunafanyaje? Tunakwenda, lakini hatutakwenda na makovu ya kamba za shetani, hatutakwenda na makovu ya sime, hautakwenda na makovu ya ufukara, hautakwenda na makovu ya umaskini. Huo umaskini utakuwa historia, huo ufukara utakuwa historia, hizo faraka za ndoa itakuwa ni historia. Hautakwenda ukiwa single. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati mume unaye, hautakwenda ukiwa single wakati mke unaye. Bwana Yesu apewe sifa. Utakwenda ukiwa na wana wako, utakwenda ukiwa na ng'ombe zako, utakwenda ukiwa na kondoo zako, utakwenda ukiwa na dhahabu yako, utakwenda ukiwa na kila jema unalotamani. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alipowatoa wana wa Israeli katika nchi ya utumwa kule Misri, alipowatoa nchini Misri, haikutosha. Unanielewa? Haikutosha. Akamwambia Musa kabla ya kumtuma kwenda Misri, akamwambia sasa, na hiyo nchi ambayo watawatumikisha mimi nitawahukumu. Hiyo nchi mimi nitafanyaje? Nitawahukumu. Na mnapotoka nchini Misri, Mungu alimwambia Musa kabla hata Musa hajaenda Misri, siku ya kuondoka Misri utawaambia wana wa Israeli watake kwa Wamisri vyombo vya fedha, vyombo vya dhahabu na mavazi wawavike watoto wao. Bwana Yesu apewe sifa. Unasikia? Anasema na kila mnachokitamani mtakitaka kwa, akamwambia Musa, hamtaondoka kitupu. Anasema hawataondoka kitupu katika nchi ya utumwa. Na wewe hauwezi kuondoka kitupu katika mikono ya shetani, hauwezi kuondoka kitupu, hauwezi kuondoka kitupu katika utumwa wa dhambi, hauwezi kuondoka kitupu, kwa sababu Bwana amekuwa haki yako ya kutokuondoka kitupu katika nchi ya utumwa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Katika nchi yangu, tokeni kati ya watu wangu, ninyi na wana wa Israeli, ondokeni katika watu wangu. Akawaambia, twaeni na ng'ombe zenu na kondoo zenu, kama mlivyo sema. Akawaambia Musa, akawaambia wana wa Israeli, sasa saa imefika, takeni kila mnacho taka, takeni kila mnacho taka. Na wana wa Israeli wakataka kila walicho taka, wakataka mavazi, wakataka vyombo vya fedha, wakataka na vyombo vya dhahabu. Biblia inasema wakawateka nyara wa Misri. Na ndio maana nasema hawatasema aishiwe Bwana aliyetutoa katika nchi ya Misri, bali aliyetupandisha, aliyopandisha wazao wa Israeli kutoka kaskazini na katika nchi zote ambako alikuwa amewatawanya. Manake katika kila mateso ambao walipitia wakiwa katika nchi ya utumwa, baada ya kutoka katika nchi ya utumwa, Bwana aliwakomboa, Bwana aliwainua, Bwana aliwatoa katika yale mateso na kufuta machozi yao. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama unanielewa. Narudia tena. Narudia tena. Kuja asema Bwana, nitakapo mchipushia Daudi chipukizi la haki, naye atamiliki ufalme. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Nitakapo mchipushia Daudi chipukizi la haki, naye mfalme. Mfalme maana yake ni nani? Ni mtawala. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Hivi sasa saa ya kanisa inasema ni saa ngapi? Saa 6 na dakika 1. Saa ya kwangu inasema ni saa 6 kamili. Bwana Yesu apewe sifa. Sikia. Saa 6 kamili kwa mujibu wa saa yangu. Na utangaza kwako, na utangaza kwa nyumba yako, na utangaza kwa kazi yako, na utangaza kwa afya yako, na utangaza kwa ndoa yako, na utangaza kwa wana wako, na utangaza kwa watumishi wako, na utangaza kwa binti zako, na utangaza kwa kazi ya mikono yako, na utangaza kwa biashara yako. Mwaka 2026 kwamba ni mwaka wa chipukizi la haki, kutawala kwenye ndoa yako, kutawala kwenye kazi yako, kutawala kwenye biashara yako. Kumiliki, kumiliki, kumiliki. Kumiliki, kumiliki, kumiliki. Kumiliki wana wako, kumiliki binti zako, kumiliki kazi ya mikono yako, kumiliki afya yako, kumiliki utumishi wako, kumiliki mali yako, kumiliki huduma yako, kumiliki afya yako, kumiliki uzao wako, kumiliki mume wako, kumiliki mke wako. Ni mwaka wa chipukizi la haki. Kumiliki milango yako, kumiliki milango ya kazi ya mikono yako, kumiliki milango ya ndoa yako, kumiliki milango ya uchumi wako. Ni mwaka, ni mwaka, ni mwaka wa chipukizi la haki. Kumiliki. Haleluya, haleluya, haleluya. Nisikilize, 2026 kwa neno la Bwana Mungu wa majeshi ni mwaka wa chipukizi la haki. Yesu Kristo mfalme kumiliki malango ya nyumba yako, kumiliki ndoa yako, Chipukizi la haki inachukua nafasi. Inachukua nafasi kwenye malango ya nyumba yako. Inachukua nafasi kwenye kazi ya mikono yako. Inachukua nafasi kwenye ndoa yako. Inachukua nafasi ya kumiliki. Inachukua nafasi yake. Linamiliki. Inatoa nafasi, inatoa madaraka, inatoa mamlaka. Ni Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Yeye ndiye chipukizi la haki kwenye kazi ya mikono yako. Ndiye chipukizi la haki kwenye mipango yako. Ndiye chipukizi la haki kwenye ndoa yako. Ndiye chipukizi la haki kwenye afya yako, kwa mipango yako, kwa mahitaji yako, katika jina la Yesu Kristo. Nisikilize, nisikilize, utaandika kwa wakati wako au utafuatilia huko kwenye mtandao, kwenye Facebook. Nasoma Zekaria sasa. Nasoma Zekaria 6. Bwana Yesu apewe sifa. Nasoma Zekaria 6 kwa ajili yako. Nasoma Zekaria 6 kwa ajili ya wana wako na binti zako, kwa ajili ya kazi ya mikono yako, kwa ajili ya leo yako na kesho yako, kwa ajili ya mwaka 2026. Rakobu rakashata. Sikia. Ukamwambie mtu huyu ndiye ambaye jina lake ni Chipukizi, atakuwa katika mahali pake, naye atajenga hekalu la Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Mtu huyu Yesu ndiye chipukizi, jina lake ndiye Chipukizi. Bwana Yesu apewe sifa. Na tunaambiwa kwamba naye atakaa mahali pake katika mwaka 2026. Mahali pake ni kwako, mahali pake ni kwenye kazi yako, mahali pake ni kwenye ndoa yako, mahali pake ni kwenye imani yako, mahali pake ni kwenye utumishi wake. Naye atakaa mahali pake katika mwaka 2026. Chipukizi la haki, Yesu Kristo atakaa mahali pake kwenye kazi yako, atakaa mahali pake kwenye ndoa yako, atakaa mahali pake kwenye afya yako, atakaa mahali pake kwa watoto wako, atakaa mahali pake kwenye elimu ya wana wako na binti zako na ya kwake mwenyewe. Yesu Kristo chipukizi la haki atakaa mahali pake na wala hataondoshwa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Chipukizi la haki atakaa mahali pake kwenye utumishi wake, kwenye utumishi wako atakaa mahali pake, hataondoshwa, hatazuiliwa, hatakwamishwa, atakaa mahali pake, na utadhihirika ndani yake, utadhihirika katika nguvu zake, utadhihirika katika baraka zake, utadhihirika katika mwenendo wake na matendo yake, utadhihirika katika ishara zake na ajabu zake. Atakaa mahali pake. Haleluya, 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 haleluya. Niongezee sauti kidogo kidogo kidogo, ongeza sauti kidogo. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema naye, anasema atakuwa katika mahali pake, naye atalijenga hekalu la Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Naye atalijenga hekalu la Bwana mwaka 2026. Yeye aliye chipukizi la haki, Yesu Kristo, ambaye jina lake ni Chipukizi. Bwana Yesu apewe sifa. Mwaka 2026 ni mwaka wa kulijenga hekalu la Bwana kwenye kazi yako. Atalijenga hekalu lake Bwana. Yeye Bwana afanye kazi yake kwa makao ya kazi yako kwa makao yake. Atajenga ndoa yako, na atajenga nyumba yake, atajenga hekalu lake katika ndoa yako, ili ndoa yako ikapate kuwa ni makao yake. Atajenga hekalu lake kwenye biashara yako, ili biashara yako ipate kuwa ni makao yake, maana Bwana anakaa katika hekalu lake. Atajenga hekalu lake katika afya yako, ili afya yako ipate kuwa ni makao yake. Mwaka 2026 ni mwaka wako, ni mwaka wa Bwana kujenga hekalu lake kwenye maisha yako, kwenye utumishi wako, kwenye njia zako, ili njia zako ziwe makao ya Bwana. Haleluya! Na maana huyo Bwana hataondoshwa kwako milele. Haleluya, haleluya, haleluya! Yeye Bwana anasema 2026 ni mwaka wa wewe kudhihirika kuwa ni miliki ya Bwana. Mwaka wa nyumba yako kudhihirika kuwa ni miliki ya Bwana. Mwaka wa kazi ya mikono yako kudhihirika kwamba ni miliki ya Bwana. Wewe ni miliki ya Bwana, na utajulikana hivyo, na utaonekana hivyo, utatambulikana hivyo, utaitwa hivyo, utajulikana hivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunakwenda kwenye ulimwengu wa roho. Amen. Tunakwenda kwenye ulimwengu wa roho kwa habari ya huyu chipukizi. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu tembea katika nyumba yako, tembea katika kazi yako, tembea katika biashara yako, tembea katika huduma yako, tembea katika mipango yake. Sema kabisa kwamba Bwana, wewe ndio chipukizi, nawe unamiliki, unamiliki kazi yangu, unamiliki ndoa yangu. Katika mwaka 2026 wewe ndio unayemiliki, wewe ndio unayetawala. Katika mwaka robosaka, wewe umejenga hekalu lako katika kazi yangu, hautaondoka kwenye kazi yangu. Uwepo wako uko kwenye kazi yangu, uwepo wako uko kwenye ofisi yangu, uwepo wako uko kwenye ndoa yangu, uwepo wako uko kwenye afya yangu, uwepo wako, maana Bwana umejenga hekalu lako takatifu. Wewe uliye chipukizi umejenga hekalu lako katika mwaka 2026. Kwa sababu hiyo hautaondoshwa. Rabo sabrata sheke ekeso brakashente mayaka. Bwana, naomba wape watu hawa kuona, wape macho ya kuona waone, ili Bwana wapate kupokea urithi na baraka na ushindi na mema ambayo Bwana umeachilia kwetu katika huu mwaka wa chipukizi la haki. Bwana rekesobraka eshekena boslanda ekesobraka shentaika. Hebu penya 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 penya. Leo ni mwaka ambao hutatoka nje ya uwepo wa Bwana, kwa sababu Bwana mwenyewe amesema ni mwaka wa kujenga hekalu lake kwako, ni mwaka wa kujenga hekalu lake kwenye kazi yako, ni mwaka wa kujenga hekalu lake kwenye nyumba yako, kwa wana wako, kwa binti zako, kwa mambo yake, kwa mambo yako. Yeye hataondoshwa hapo. Mahali pako ni mahali pa Bwana, maana amepafanya kwa hekalu lake. Ameamua kujenga na amejenga, naye ataishi hapo, naye atakaa hapo. Uwepo wake ni utajiri tosha, uwepo wake ni nguvu tosha, uwepo wake ni ushindi tosha, uwepo wake ni amani tosha, uwepo wake ni mafanikio tosha. Rekoso brakashita. Jina lake ni chipukizi, jina lake ni chipukizi, jina lake ni chipukizi. Amechipuka kwenye kazi ya mikono yako, amechipuka kwenye huduma yako, amechipuka kwenye utumishi wako, amechipuka rakesata, amechipuka kwenye amani yako, amechipuka kwa wana wako na binti zako, amechipuka rakasea kataya. Amechipuka, amechipuka, amechipuka rakasibrakata. Je, watoto wa shule, hata kama hamwezi kuomba, semeni Bwana, huu ni mwaka wangu, naye Bwana umechipuka kwenye elimu yangu, umechipuka kwenye masomo yangu, umechipuka kwenye akili yangu. Mwambie Bwana amechipuka, yeye chipukizi na amechipuka robosaka. Watu wanabeba upako wa kuwavusha mwaka, watu wanabeba upako wa kufanikiwa, watu wanabeba upako wa kutembea katika ushuhuda wa chipukizi la haki ambayo imechipuka kwenye nyumba zao, imechipuka kwenye kazi ya mikono yao, imechipuka kwenye mateso yao, imechipuka kwenye mambo yao, imechipuka rakesebrakashata eyeke yako ya Masaya. Asante Roho Mtakatifu. Oh, asante Roho Mtakatifu. Asante maana watu hao wamewapa kuona. Asante maana watu hao wanaona. Asante maana watu hao wamewapa kuona. Asante maana watu hao wanaona. Asante maana watu hao wamewapa kuona. Bakeso brakashato rabosaka. Eko shopia ndasaya.
Bwana anatengeneza majanti wa kiroho mahali hapa. Anatengeneza mashujaa wa kiroho mahali hapa. Anatengeneza mashujaa wa kiroho mahali hapa. Reke koso brakashita. Eyakoya bosianda rabasaka. Maketo branta shira koyanda. Makero branta shira koyanda. Makero branta shira koyanda. Mashujaa, mashujaa, mashujaa. Mashujaa wa Yesu walioitwa na Bwana kwa ajili ya majira haya. Ni sasa rabakoya. Nami naipanda mbegu katika huu mwaka. Maana nafasi yangu naipanda mbegu ya mashujaa wa kiroho ndani ya watu hawa. Bwana rakasaka. Ekesha branta, ekesha branta, ekesha branta. Chipukizi lake limechanua, limechipuka kwenye utumishi wao, kwenye mioyo yao. Uamsho umeingia rakasata. Oya boprianda sata. Asante Roho Mtakatifu. Asante chipukizi kwa kuchukua nafasi. Shaka makonda, natangaza kuchipuka, natangaza kuchipuka. Robo sabranta shia, robo sabranta kula, robo sabranta kula. Uchipuke, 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 uchipuke. Ni saa ya kuchipuka, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ni saa ya kuchipuka, kwa jina la Yesu, ni saa ya kuchipuka, kwa jina la Yesu, ni saa ya kuchipuka. Rakesa brata, Bwana afanye mambo ya ajabu mno ambayo hujawahi kuyawaza. Ni saa yako, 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 ni saa yako. Bwana afanye mambo makubwa na ajabu mno ambayo hujaweza kuwaza, hujawahi kuomba. Ni saa yako, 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 ni saa yako. Uchipuke, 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 uchipuke. Ni saa ya kuchipuka, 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 ni saa ya kuchipuka. Ndio, ni saa yako ya kuchipuka, ni saa yako ya kuchipuka, ni saa yako ya kuchipuka, wala hakuna awezaye kuzuia. Ni saa yako ya kuchipuka, hakuna awezaye kuzuia. Ni saa yako ya kuchipuka, ni saa yako ya kuchipuka, ni saa yako ya kuchipuka, hakuna awezaye kuzuia. Unachipuka kwa jina la Yesu. Ni saa yako, ni mwaka wako. Kuchipuka lazima, kuchipuka lazima, kuchipuka lazima. Ni saa ya kuchipuka, ni saa ya kuchipuka, kuchipuka lazima, kuchipuka lazima. Ni saa yako, ni saa yako, ni saa yako, ni saa yako. Kuchipuka lazima, kuchipuka lazima. Ni saa ya kuchipuka, ni saa ya kuchipuka, ni saa ya kuchipuka, ni saa ya kuchipuka, ni saa ya kuchipuka kwa jina la Yesu. Kuchipuka ni hali yako, kuchipuka ni saa yako, kuchipuka ni urithi wako, ni saa ya kuchipuka, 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 ni saa ya kuchipuka kwa jina la Yesu. Ni saa ya kuchipuka, ni saa ya kuchipuka, ni saa ya kuchipuka, ni saa ya kuchipuka. Kuchipuka ni urithi wako, ni hali yako, hauzuiliki, hauzuiliki. Ni saa ya kuchipuka, ni saa ya kuchipuka, ni saa ya kuchipuka. Asante Roho Mtakatifu. Ni saa ya kuchipuka, ni saa ya kuchipuka, ni saa ya kuchipuka, hakuna awezaye kuzuia. Ni saa ya kuchipuka, ni saa ya kuchipuka, ni saa ya kuchipuka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ni saa ya kuchipuka. Saa yako imefika, saa yako imefika, saa yako imewadia, ni saa imewadia. Hauzuiliki, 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 hauzuiliki. Ni saa yako ya kuchipuka, ni saa yako ya kuchipuka, ni saa yako ya kuchipuka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ni saa yako, ni saa yako, ni saa yako, hauzuiliki kwa jina la Yesu. Ni saa yako, hauzuiliki kwa Jina la Yesu, ni saa yako, hauzuiliki, hauzuiliki, hauzuiliki. Ni saa yako, uchepuke, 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 uchepuke. Ni saa yako, ni saa yako, ni saa yako, ni saa yako, ni saa yako. Simama, simama. Ni saa yako, ni saa yako, ni saa yako ya kuchepuka, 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 ni saa yako, ni saa yako. Ndio, asante Roho Mtakatifu. Ni saa yako ya kuchipuka, ni saa yako, ni saa yako, ni saa yako, wala uzuiliki. Ni saa yako ya kuchipuka. Saa imefika, saa imewadia ya kuchipuka. Ni saa yako, ni majira yako. Asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu, maana hakuna kuzuia, hakuna kuzuia kuchipuka kwa huyo mtu. Ni saa yako, pokea kuchipuka, uchipuke, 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 uchipuke kwa jina la Yesu. Ni saa yako ya kuchipuka, ni saa yako ya kuchipuka, ni saa yako ya kuchipuka. Pokea, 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 pokea. Ni saa yako ya kuchipuka, ni saa yako. Pokea kuchipuka, pokea, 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 pokea kwa jina la Yesu. Ni saa yako, ni saa yako, ni saa yako, ni saa yako ya kuchipuka, ni saa yako ya kuchipuka. Hauzuiliki. Ni saa yako ya kuchipuka, ni saa yako ya kuchipuka, ni saa yako, ni saa yako ya kuchipuka, ni saa yako. Haleluya, haleluya. Ni saa yako, ni saa yako ya kuchipuka, ni saa yako ya kuchipuka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ni saa yako Rabosaka, ni saa yako Raboshia, ni saa yako Rabakoya ya kuchipuka. Pokea kuchipuka, pokea kuchipuka. Saa yako imewadia, saa yako imefika, saa yako imewadia, saa yako imefika, imefika ya kuchipuka, ya kuchipuka, ya kuchipuka, ya kuchipuka, ya kuchipuka, ya kuchipuka, ya kuchipuka kwa jina la Yesu. Saa yako imefika, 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 saa yako imefika kwa jina la Yesu Kristo. Saa yako rako sabranta ya kuchipuka, ni saa yako ya kuchipuka. Pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu. Saa yako imewadia, saa yako imefika, saa yako imewadia, saa yako imefika. Pokea, ni saa yako ya kuchipuka. Hauzuiliki, hauzuiliki, hakuna kuzuia, hakuna kuzuia. Pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu. Asante Roho Mtakatifu, asante, asante, asante kwa jina la Yesu. Ni saa yako, ni saa yako ya kuchipuka, ni saa yako ya kuchipuka, ni mwaka wa kuchipuka kwako, ni saa ya kuchipuka kwako. Pokea, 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 pokea kwa damu ya Yesu. Ni saa yako Rabosaka, ni saa yako, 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 ni saa yako. Pokea kuchipuka, pokea kuchipuka, pokea kuchipuka, pokea kuchipuka kwa jina la Yesu. Ni saa yako, ni saa yako ya kuchipuka, ni saa yako, ni saa yako ya kuchipuka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ni saa yako ya kuchipuka, ni saa yako ya kuchipuka, ni saa yako ya kuchipuka, ni saa yako ya kuchipuka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Ni saa yako ya kuchipuka, ni saa yako ya kuchipuka, ni saa yako ya kuchipuka, ni saa yako ya kuchipuka kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Ni saa yako, ni saa yako, ni saa yako, ni saa yako kwa damu ya Yesu Kristo. Ni saa yako ya kuchipuka, ni saa yako ya kuchipuka, ni saa yako ya kuchipuka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ni saa yako, ni saa yako kwa jina la Yesu Kristo. Ni saa yako ya kuchipuka, ni saa yako ya kuchipuka, ni saa yako ya kuchipuka, ni saa yako ya kuchipuka kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Ni saa yako, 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 ni saa yako. Hauzuiliki. Ni saa yako ya kuchipuka kwa jina la Yesu. Kuchipuka, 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 kuchipuka. Ni saa yako ya kuchipuka, ni saa yako ya kuchipuka, ni saa yako ya kuchipuka. Pokea, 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 pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu. Ni saa yako ya kuchipuka, ni saa yako, ni saa yako. Haya mambo yanakupata, haya mambo yanakupata. Ni saa yako ya kuchipuka, ni saa yako ya kuchipuka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ni saa yako ya kuchipuka, ni saa yako ya kuchipuka kwa jina la Yesu. Ni saa yako ya kuchipuka, ni saa yako ya kuchipuka, ni saa yako ya kuchipuka kwa jina la Yesu. Ndio, ndio, hauzuiliki, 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 hauzuiliki. Ni saa yako, ni saa yako kwa damu ya Yesu. Ni saa yako ya kuchipuka, ni saa yako ya kuchipuka, ni saa yako ya kuchipuka, ni saa yako.
Saa yako ya kuchipuka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ni saa yako, ni saa yako uchipuke, ni saa yako ya kuchipuka, ni saa yako ya kuchipuka, ni saa yako ya kuchipuka. Ndio majira haya ambayo Bwana ameamuru katika majira yake. Pokea kuchipuka, pokea kuchipuka, pokea kuchipuka, pokea kuchipuka, pokea kuchipuka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ni saa yako, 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 wala uzuiliki. Ni saa yako, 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 ni saa yako. Oh, rabrakashete sekeroboshaka. Ni saa yako, ni saa yako, ni saa yako, ni saa yako, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ni saa yako, ni saa yako ya uzima wa milele. Ni saa yako ya kuchipuka, ni saa yako ya kuchipuka, ni saa yako ya kuchipuka, ni saa yako ya kuchipuka kwa damu ya Yesu. Ni saa yako, ni saa yako, ni saa yako. Pokea kuchipuka, pokea kuchipuka, pokea kuchipuka, pokea kuchipuka, pokea kuchipuka. Ni saa yako, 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 ni saa yako ya kuchipuka, ni saa yako ya kuchipuka, ni saa yako ya kuchipuka, ni saa yako ya kuchipuka katika jina la Yesu. Ni saa yako ya kuchipuka, ni saa yako ya kuchipuka, ni saa yako ya kuchipuka, ni saa yako ya kuchipuka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ni saa yako ya kuchipuka, ni saa yako ya kuchipuka, ni saa yako ya kuchipuka, ni saa yako ya kuchipuka. Uchipuke, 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 uchipuke. Ni saa yako, ni saa yako, wala uzuilike. Ni saa yako. Roko sabranta, roko sabranta. Ni saa yako, ni saa yako, ni saa yako ya kuchipuka, ni saa yako ya kuchipuka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ni saa yako, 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 ni saa yako kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ni saa yako, ni saa yako ya kuchipuka, ni saa yako ya kuchipuka, na mkono wa Bwana uko juu yako, mkono wa Bwana uko juu yako kwa ajili ya kuchipuka kwako. Ni saa yako, ni saa yako, ni saa yako, ni saa yako ya kuchipuka, ni saa yako ya kuchipuka. Hauzuiliki, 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 hauzuiliki kwa jina la Yesu. Ni saa yako, ni saa yako, ni saa yako, ni saa yako, ni saa yako ya kuchipuka, ni saa yako ya kuchipuka, ni saa yako ya kuchipuka, ni saa yako ya kuchipuka. Hauzuiliki. Oh, asante Roho Mtakatifu. Hauzuiliki, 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 hauzuiliki. Ni saa yako, ni saa yako, ni saa yako, ni saa yako. Hakuna kuzuia, hakuna kuzuia. Roho Mtakatifu ni mkuu, hakuna kuzuia, hakuna kuzuia. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ni saa yako ya kuchipuka, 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 ni saa yako, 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 ni saa yako. Hauzuiliki, hauzuiliki, hauzuiliki. Ni saa yako. Rako sobrakashata, rako sobrakashata. Ni saa yako, ni saa yako. Asante Roho Mtakatifu, asante, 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 asante. Hauzuiliki, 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 hauzuiliki. Hakuna kuzuia. Mizimu hawezi kuzuia, uchawi hawezi kuzuia, nguvu za giza haziwezi kuzuia. Yesu ameamua na imekuwa. Ni saa yako, ni saa yako, ni saa yako, ni saa yako jamani. Ni saa yako, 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 ni saa yako. Uchipuke, ni saa yako. Unachipuka, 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 unachipuka. Msaidie huyo, msaidie. Ni unachipuka, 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 unachipuka kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Rake sabranta, ni saa ya kuchipuka, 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 ni saa ya kuchipuka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ni saa ya kuchipuka, ni saa ya kuchipuka, ni saa ya kuchipuka, ni saa ya kuchipuka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ni saa yako, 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 ni saa yako ya kuchipuka kwa damu ya Yesu, ni saa ya kuchipuka, ni saa ya kuchipuka, ni saa ya kuchipuka, ni saa ya kuchipuka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ni saa yako, ni saa yako, hauzuiliki, hauzuiliki, hauzuiliki. Ni saa yako, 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 ni saa yako ya kuchipuka, ya kuchipuka, ya kuchipuka. Ni saa yako, ni saa yako, ni saa yako kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Tanguliza shukrani, nasema asante, maana chipukizi la haki limechipuka na kunishuhudia katika mambo yangu yote. Kwa sababu hiyo, katika mambo yote mwaka huu nayotia mkono kufanya katika Kristo na kwenda kufanikiwa, na zaidi ya yote hatua yangu kuinuka kwake ni kwa hiyo haki nilionayo katika chipukizi la haki Yesu Kristo. Kuinua mkono kwangu ni katika hiyo haki iliyo katika chipukizi la haki Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Yesu Kristo chipukizi la haki amechipuka na anatawala, anatawala, anatawala. Mfalme anatawala kwenye njia zangu, anatawala kwenye elimu yangu, anatawala kwenye huduma yangu, anatawala kwenye biashara yangu, anatawala kwenye fedha yangu, anatawala kwenye mali yangu, anatawala kwenye afya yangu, anatawala kwenye kazi ya mikono yangu, anatawala kwenye utumishi wangu, anatawala kwenye imani yangu, anatawala katika vita, anatawala katika amani, anatawala niwapo mjini, anatawala niwapo mashambani, anatawala niingiapo, anatawala nitokapo, anatawala usiku, anatawala mchana, anatawala mashariki, magharibi na kusini, anatawala machweo na mawio, anatawala viumbe vyote, anga anatawala na kila kilichomo, anatawala ardhi, anatawala na kila kilichomo, anatawala bahari, anatawala na kila kilichomo, anatawala. Chipukizi la haki anamiliki na anatawala kwenye mambo yangu katika jina la Yesu. Nisikie amina. Amina. Huu ni mwaka wa maajabu kwako. Huu ni mwaka wa miujiza kwako. Huu ni mwaka wa ishara zisizoweza kuneneka. Bwana ametenda na haya amekuwa. Haleluya. Oh. He, he, he. Rekesobrakashantorobosai. Oh, Yesu natisha rabakuri. Utukufu na heshima vina wewe Bwana. Haya haya. Meza ya Bwana, tunakwenda kushiriki meza ya Bwana.
Wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Na vivyo hivi baada ya kula akakitwaa kikombe akashukuru akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Kwa maana kila mlapo mkate huu na kukinywea kikombe hiki, waitangaza mauti ya Bwana hata ajapo. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya kazi ya msalaba wa Yesu Kristo Bwana wetu, aliyetolewa kwa ajili ya makosa yetu na kufufuliwa ili sisi tupate kuhesabiwa haki. Na ndio maana tunasema sasa kwamba Bwana Yesu ni haki yetu. Tunakushukuru, tunakutukuza kwa ajili ya mwaka huu wa 2026 ambao Bwana kwa neema yako na kwa uweza wako na kwa nguvu zako na kwa upendo wako umeufanya kwetu kuwa ni mwaka wa chipukizi la haki, kumiliki katika njia zetu, kumiliki afya zetu, kumiliki wana wetu na binti zetu, njia zao, tabia zao, mienendo yao, imani yao na utumishi ulioweka ndani yao, hata kwa habari ya elimu yao na masomo yao. Bwana unamiliki sasa, kwa habari ya kazi ya mikono yetu, kwa habari ya mali zetu na fedha zetu, kwa habari ya ndoa, kwa habari ya afya za ndoa, kwa habari ya afya za wanandoa, Bwana unamiliki na kutawala. Kwa habari ya leo yetu na kesho yetu, Bwana wewe ndiye chipukizi ambaye umechipuka na unamiliki na unatawala katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Baba Mtakatifu, tunapokula mwili wa Kristo na kunywa damu ya Kristo, naitangaza mauti yako Yesu Kristo, kwamba Bwana ulivyotushuhudia katika neno lako usiku wa leo ndivyo ilivyo, na kwa sababu hiyo unakwenda kutukuzwa kwa habari ya maisha yetu, kwa jinsi ulivyojitambulisha kwetu. Na kushukuru pia unapokula mwili wa Kristo na kunywa damu ya Kristo, natangaza mauti yako Kristo Yesu Bwana wetu, kwamba utadhihirika hivyo katika njia zetu na katika mambo yetu yote, katika jina takatifu la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Nakushukuru kwa ajili ya afya za watu wako. Asante kwa ajili ya uhai, Asante kwa ajili ya utumishi, asante kwa ajili ya imani, asante kwa ajili ya vipawa, asante kwa ajili ya karama, asante kwa ajili ya utumishi ambao umeweka ndani ya kila mmoja. Tunapokula mwili wa Kristo na kunywa damu ya Kristo, tunatangaza kwamba hata vile vilivyokuwa vimekufa vimechipuka sasa katika jina la Yesu Kristo, na katika huu mwaka vinakwenda kufanya kazi kwa utukufu wako. Waliokuwa wameanguka mwaka huu wanachipuka, wanasimama tena kwa uwezo wa mkono wako wa kuume. Waliokuwa wamerudi nyuma mwaka huu, wewe ndio tuponyaye kurudi kwetu nyuma, wanakwenda kusimama imara katika utumishi. Waliopoteza direction, Bwana wanakwenda kurudi katika njia ambayo ni wewe, kwa maana Bwana wewe ni chipukizi na unachipuka sasa katika njia za kila mmoja, ili upate kutukuzwa katika jina la Yesu Kristo. Ni katika jina takatifu la Yesu tumeomba tukiamini na kushukuru, amen. Karibuni mbele. Tutapokea mwili na damu, alafu tutasubiriana.
Usihamishwe kwenye kile alichosema nawe Mungu wetu. Usitoke kwenye dira ya kile ambacho Bwana amesema nawe. Nayo aliyosema nasi Bwana Yesu usiku aliyatimiza kwetu na kuyathibitisha kwetu kwamba ni kweli na ni ya kwetu. Kwa hiyo kazi ya msalaba. Kwa hiyo kazi ya msalaba. Kwa hiyo imani yako iwe katika kile alichofanya Yesu msalabani kwa ajili yako, kwamba kwa kile alichofanya msalabani kwa ajili yako hayo mambo yamekuwa katika kila aliloikusudia kulingana na majira, yatakuwa yamekuwa yanakuwa. Kuna watu wanaponywa hapa, kuna watu wanafunguliwa hapa, kuna watu wanatakaswa hapa, kuna watu huduma zao zinapona, kuna watu utumishi wao unapona, kuna watu ndoa zao zinapona, kuna watu kazi za mikono yao zinapona, kuna watu mitaji yao inapona, kuna watu kesi zao zinafutwa katika ibada hii. Kuna watu wanazaliwa upya, kazi zao zinazaliwa upya, ndoa zao zinazaliwa upya katika usiku wa leo. Kwa hiyo usifanye mzaha wala usikubali chochote kikakutoa katika uwepo wa Mungu. Mtoto mzuri, kaa tu, kaa tu hapo, kaa. Kaa. Kaa hapo, kaa mtoto mzuri. Wewe ni mtoto mzuri. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya kazi. Ni katika hiyo kazi kwa kupigwa kwake Yesu tumepona. Ni katika hiyo kazi alichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya msalaba. Ni katika hiyo kazi tumeifahamu neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yetu, japokuwa alikuwa tajiri, ili sisi tupate kuwa matajiri kwa maskini wake. Ni katika hiyo kazi alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wake Yesu Kristo, ambaye katika Yesu tuna ukombozi na msamaha wa dhambi. Ni katika hiyo kazi mwili wake ulitobolewa au ukafanyika kuwa pazia la kuingia patakatifu, na damu ya Yesu ikawa njia ya sisi kuingia katika patakatifu. Kwa hiyo tunapokula mwili wa Kristo na kunywa damu ya Kristo, tunakutukuza kwa sababu yote uliyonena kwetu katika neno lako tunaona umeyatimiza na kuyathibitisha kwa kazi yako ya msalaba na kwa kufufuka kwako kutoka kwa wafu. Kama ulivyofufuka kwa wafu, hata hayo uliyofanya kwa ajili yetu yako hai, na sisi tuko hai katika wewe. Utukufu na heshima vina wewe katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunapokula mwili wa Kristo na kunywa damu ya Kristo, nakushukuru kwa sababu watu wako wanapona. Kila mwenye kesi inakwenda kupata majibu, kila mwenye tatizo unakwenda kupata ufumbuzi, kila mwenye mkwamo unakwenda kuondolewa, kila mwenye tabu inakwenda kuondolewa, maana wewe uliyafanya hayo katika msalaba, ukatuokoa na kutukomboa, ukatutakasa na kutuosha, ukatufanya kuwa watakatifu wasiokuwa na dosari wala waa. Na ijulikane kwamba tunaye Mungu, na ijulikane kwamba tunaye Mwokozi, na ijulikane kwamba tunaye Mkombozi, na ijulikane kwamba tunaye Mponyaji, naye si mwingine ni Yesu Kristo Mwokozi wetu, ambaye wewe ndiyo chipukizi. Katika jina la Yesu Kristo, wewe ni chipukizi la haki na umechipuka katika maisha yetu na unatawala mfalme, katika jina la Yesu, amen. Tule na kunywa kwa imani.
Baba, nakushukuru kwa ajili ya maombi ya watoto wako hawa. Yamepokelewa katika madhabahu yako, yamepokelewa na wewe. Nakushukuru kwa ajili ya majibu ya kila mmoja, maana najua kwa neema yako kila mmoja anakwenda kupata sawasawa na alivyoomba, maana kila aombaye hupewa. Nakushukuru, nasema asante kwa ajili ya kila ushuhuda ambao Bwana umeachilia kupitia maombi haya. Yote ni kwa utukufu wako, katika jina takatifu la Yesu, amen. Nimepokea kwa jina la Yesu. Asante. Hamna. Najua kama uvumba, moshi wa uvumba uliofukizwa katika madhabahu, manukato yake alifika kwa Mungu na akasikia harufu nzuri ya kumpendeza. Zaidi sana maombi yetu yana kibali mbele zake kwa damu ya Yesu.
Ni katika jina la Yesu tumeomba tukiamini na kushukuru. Amen. Asante Yesu. Si unaona nenda huko? Tusimame. Baba, wewe ni mtakatifu na ni mwenye enzi. Ni nani aliye Mungu ila wewe? Tunakurudishia utukufu na heshima tukisema asante. Nami nabariki watoto wako na watumishi wako hawa kwa baraka zote za roho katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo Yesu Bwana wetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana, katika huu mwaka wa chipukizi la haki kumiliki, e Bwana, hakuna atakayejikwaa, hakuna atakayeugua, hakuna atakayeanguka, hakuna atakayerudi nyuma, hakuna atakayefungwa, hakuna atakayerogwa, hakuna atakayerudishwa nyuma, hakuna atakayekwamishwa, hakuna atakayekataliwa, hakuna atakayezuiwa kuyafanya mapenzi yako. Ninakushukuru Bwana kwa sababu baraka ulizozinena kwetu katika neno lako ziko pamoja na kila mmoja kwa utukufu wako. Ninakushangilia Bwana kubariki, na zitangaza baraka hizi kukaa kwenye mipaka yao, kwenye nyumba zao, kwenye kazi zao, kwenye biashara zao, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye. Wale wanaotafuta kujenga, Bwana ni mwaka wa kujenga. Wale wanaotafuta wake ni mwaka wa kuoa. Wanaotafuta waume ni mwaka wa kuolewa. Wanaotafuta watoto ni mwaka wa kupata watoto. Wanaotafuta mitaji ni mwaka wa kupata mitaji. Walioitwa hawajajua kama wameitwa, ni mwaka wa kusikia mwito na kuitika na kutumika mbele za Mungu aliye hai, katika jina la Yesu. Kwa ajili ya kila mmoja Bwana, na kurudishia utukufu na heshima, nikisema asante kwa matendo yako makuu ambayo Bwana umetenda katika maisha ya watoto wako na watumishi wako hawa, kwa utukufu wa jina lako takatifu, katika jina la Yesu. Baba, ni katika jina takatifu la Yesu nimewabariki watu wako. Amen.